Haya, karibu sana kwenye Maisha Halisi popote ulipo rafiki, asante kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Radio Kila FM. Naamini uko salama kabisa na siku yako imekuwa njema. Habari za kutwa nzima, tupo hapa tunazungumza zaidi kuhusu maisha. Ndiyo, naamini kwa siku mbili tatu hatukuweza kusikilizana hapa kupitia wasaa wa Maisha Halisi, lakini Mungu ametupa neema tena kwa siku nyingine ya leo. Ndiyo, tupo hapa. Asante kwa kuwa na subira, kwa kusubiri, na leo tumekutana tena. Nakushukuru sana kwa kuweza kuniombea, nashukuru sana kwa kuweza kusubiri. Naamini leo tunasogea. Tumekwama kwenye maisha halisi ya dada na binti anaitwa Skola. Ndio. Na hapo ndipo tulipokwama juma lililopita. Zaidi Skola alipata nafasi ya kutueleza na kutuambia yale ambayo ameyapitia kwenye kisa chake na maisha yake kiujumla. Skola aliweza kushare na sisi, akatueleza shauku kubwa ni kupata mume. Skola anasema ameishi na dada yake kwa upendo sana, lakini yeye anasema dada amekuwa kama akiona kwa mtazamo wake akimtesa, akimuonea. Skola anasema nilikuwa sifahamu kwamba dada mimi kumbe ananipenda. Mambo ambayo dada alikuwa akinishauri niliamini dada anipendi, ana wivu na mimi, yani hataki nifanikiwe, niwe na mji wangu, niwe na kwangu. Skola akatueleza, hii ikapelekea basi akapata mpenzi, akapata mwanaume ambaye akampenda. Skola anasema basi mwanaume huyo akamchukua akampeleka kumtambulisha, lakini Skola anasema kusubiri mimi nikachoka. Skola anasema hii ikapelekea mimi kutoroka, yani kutoka nyumbani kwa dada yangu kwenda kwa huyu mwanaume. Skola anasema lakini kufika kwenye nyumba hii nimekuta vitu vya kutisha, yani mauzauza, vitu vya kunishangaza. Skola anasema vitu hivi vilinitoa ufahamu kabisa, na sasa nimepona, nipo kwa dada, nipo hapa baada ya kupita sehemu watu wakaniombea. Skola anasema sasa nimefika kwa dada na dada ananieleza nimueleze kila kilichotokea. Hapo naamini ndio tumekwama majuma yaliyopita kuhusiana na Skola. Dada yake anatamani kujua nini kimempata, nini kimemkuta kikubwa. Skola hii leo anatueleza. Skola anasema nakumbuka nilipata nafasi ya kuzungumza na dada. Dada yangu ananipenda sana. Akaniambia nini kimekupata? Skola anasema kwa kumbukumbu zangu nilianza kuzungumza na dada. Nikamwambia dada, naomba unisamehe. Mara zote ulikuwa unazungumza nashindwa kuelewa. Nilikuwa siamini kama unanipenda. Ndio. Skola anasema dadangu akaniambia nieleze basi. Nikamwambia dada, inaonyesha kabisa yule mwanaume si mtu wa kawaida. Nyumba yake inatisha, ina vitu vya kutisha. Na deki dada, mimi nimekuta kuna pumba. Nyumba ina pumba. Sijakaa sawa. Naona vitu vya ajabu. Ndio. Dada, mimi nimeshindwa kabisa. Na nikueleza ukweli dada, nilipanga nitoroke kabisa, nikae kwa huyu mwanaume. Naona nasubiri tu, nasubiri tu, lakini inaonekana yule mwanaume ana mambo ya giza, ana mambo ya kutisha. Nakumbuka vichache tu dada, nakumbuka vichache, lakini yani mimi nikisema nikumbuke vingine dada nasikia kutetemeka. Nakumbuka dada akaniambia, kwani nimekutana wapi? Ulikutana wapi na huyu mwanaume? Kwa nini ulitaka kutoroka? Kwani Skola hapo unateseka? Mbona uko sehemu nzuri? Kwa nini unakuwa na haraka sana ya kutaka kuolewa? Unakuwa na spidi sana ya kuingia kwenye ndoa. Skola, mdogo wangu, Alikwambia huku kuna dhahabu nani? Yaani usikimbilie kwa sababu kwanza bado hujaweza kubeba vitu vizito. Sijui mimi sijawahi kuona kuna, yaani unaniambia sijui umekuta mtu sijui ni jini, sijui, sijawahi kuona, sijawahi kuamini vitu kama hivi. Mimi naamini kuna mambo mazito tu ambayo wewe umeyaona mwanzoni, lakini hiyo ndo ndoa sasa. Unapotaka kupakimbilia hujui hata kuyabeba. Bado mdogo ndo maana wewe hujui chochote. Yaani unajiona umekuwa mkubwa, unataka uingie huku, unafikiri huku kuna raha tu, kila siku kuna raha. Ukisikia ndoa unafikiri kila siku ndoa ni raha tu, kila siku ni kucheka tu. Sasa hilo dogo tu limekukimbiza. Nikamwambia dada, sio dogo. Sio dogo. Sio dogo. Ingekuwa sio ni jambo dogo nisingekuwa kichaa. Sitaki kusikia tena. Skola anasema dada yangu aliniambia vingi kweli kweli. Akaniambia natamani sasa waze maisha, ufikirie zaidi mambo yako ya msingi. Usogee zaidi kimaisha. Haya mambo achana nayo Skola. Skola anasema dada yangu alinikumbatia akaniambia nisilie tena, nisiogope, nipambane na maisha. Yaani niamini kila kitu kinatokea kwa sababu. Huyu mwanaume hakuwa wa kwangu. Yes, kwa hiyo dada yeye hajaamini kama kuna mambo hayo niliyoyaona mimi. Yeye anaamini tu kuna mambo mengine pengine ya kikawaida. Dada nilitia moyo na ananiambia huyu hakuwa wa kwako, Mungu atakuletea wa kwako kabisa. Skola anasema niko hapa na dada yangu. Dada ananipangia majukumu sasa. Akaniambia jukumu la kwanza ni kutafutia cha kufanya. Kazi zipo, utaki kufanya kazi lakini kazi zipo. Ndio. Hao wote wanakudanganya danganya ni waongo. Sasa tazama maisha yako. Focus kwenye mambo yako. Achana na mambo ya wanaume. Angalia maisha yako kwa sasa hivi. Skola anasema dada akaniambia basi huko kwenye mapambano yako utakutana na mwanaume sahihi sana. Kuliko kusubiri kupata mwenye kila kitu, subiri uletewe. Skola anasema maneno ya dada yalipata nafasi kwangu kwa sababu ndani yake kuna majuto. Yaani tayari nimeshajuta, nimeshaogopa, kuna kilichonifika. Kwa hiyo nimesikia kuogopa, ninayabeba na kuyapokea maneno ya dada. Ndiyo, Skola anasema. Skola anasema siku ya kwanza niko hapa na siku zikazidi kusogea niko hapa kwa dada. Dada anapambana kweli kweli kunitafutia kitu cha kufanya, kunitafutia kazi ili nifanye kazi. Ndiyo, Skola anasema dadangu ananipenda sana. Lakini wakati dada anapambana kunitafutia kazi, Skola anasema dadangu yeye ameajiriwa pia, anafanya kazi sehemu anayofanya kazi dada. Dadangu anachapa kazi kweli kweli, ni mchapa kazi. Skola anasema hii ikapelekea dada yeye kupewa nafasi ya kuhudhuria sijui semina, sijui ni mambo gani huko ofisini kwao. Kwa hiyo dada atasafiri kikazi. Skola anasema lakini dada nakumbuka aliniachia mawasiliano ya mtu ambaye niendelee kumsumbua. Hata kipindi yuko safarini niendelee kumsumbua mtu huyo, kwani ninaweza nikapata nafasi. Skola anasema ni ngumu. Ni ngumu sana, kwanza hata sikulipokea. Nilipogundua dada ananifanyia mpango wa kazi pale pale anapofanya kazi yeye. Nilimwambia dada hapana, sitaweza.
Lakini kwa nguvu zake dada yangu akaniambia, mimi nasafiri, huyu mtu nimekuacha naye, hakikisha unapambana na shemeji yako, atakusaidia. Atakusaidia kuweka makutano na huyu mtu, kuonana naye mara kwa mara mpaka utakapopata nafasi. Safari dada yangu ni safari ambayo inachukua miezi 6. Ndio. Na mimi dada yangu amenihakikishia nipambane ili nipate nafasi. Skola anasema sikutaka nifanye sehemu moja na dada yangu kwa sababu namfahamu dada yangu. Ananipenda sana ndio, lakini mimi bado naisikia kama nataka kauhuru, yani kauhuru, yani kanafasi. Dada naona kama ananibana bana sana bado. Skola anasema kweli nilipata nafasi ya kuwasiliana na mtu huyu ambaye dada amenielekeza kwake kwenye sehemu ambayo dada anafanya kazi. Skola anasema nilikafanikiwa kuonana naye. Nakumbuka siku nilikuwa na shemeji yangu tukapata nafasi ya kuonana na huyu mtu. Tulipata nafasi ya kuzungumza na akaniahidi kwamba nitapata nafasi. Skola anasema lakini kumekuwa na kuzunguka zunguka sana. Yaani tangu dada ameondoka mtu huyu ananizungusha kweli kweli. Nakumbuka shemeji alipata nafasi ya kuzungumza na dada yangu, yaani na mke wake. Akamwambia bado wewe kama unamudu basi malizana naye. Endelea kumuhimiza. Kwa sababu Skola mpaka sasa hivi bado mwezi unakwisha sasa. Usishangae ukarudi kwa kuta bado. Skola anasema dada aliniahidi ataendelea kumsumbua mtu huyu na mimi nijitahidi kuwa mwepesi. Nikamwambia dada, niwe mwepesi kwenye nini sasa? Kila kitu ambacho mimi kinanipa nafasi ya kuwepo kwenye ofisi hiyo nimevitimiza. Sasa niwe mwepesi kwenye nini? Skola anasema nimeshazunguka sana. Lakini nakumbuka siku hii mtu huyo alitaka tuonane mimi na yeye tu. Nilipata nafasi ya kuonana naye na tulipata nafasi ya kushare maongezi. Skola anasema mtu huyo akanieleza. Akaniambia, kwa nini unanichenga sana? Unafikiri unaweza ukaingia kwenye ofisi bila kupitia kwangu? Unajua mimi ndo top. Yaani mimi ndo top. Huwezi ukapata nafasi hapa bila kupitia kwangu. Nimeona nikuite leo nikurahisishie mazungumzo. Dadako amekupa kona kona. Hata yeye anajua nini cha kufanya. Lakini si rahisi kukueleza. Na sidhani kama atataka ujue njia ataloitumia kupata kazi. Nikamwambia sijakuelewa na maana gani? Mtu akaniambia sikia, rahisisha mambo yawe mepesi. Nafasi unaenda kuipata nafasi ambayo ukiitumia vizuri, kuna wakubwa juu yangu pia watakuona. Wewe ni mrembo sana, ni mwanamke mzuri kama dada yako. Sasa sitaki niyazungumze ya dada yako, ila hichi kitu kiwe siri yako. Mimi nataka tulale pamoja. Nikamwambia mimi? Akaniambia ndio. Naongea na nani? Si ni wewe? Nikamwambia kwa hapana. Yaani mimi kulala na wewe nikupe, yani nikupe rushwa ngono ndo unipe kazi, wakati dada yangu ana nafasi kubwa hapa. Mtu nakumbuka alicheka. Kaniambia na nikakwambia dada yako amelala na mimi na wewe utalala na mimi.
Upate nafasi ya kazi, upate kazi. Sio rahisi kupata kazi, na ukipata kazi usio mwepesi kuacha kazi, kwa sababu uliipata katika mazingira haya. Sasa hii itabaki kuwa siri yangu na siri yako. Dada yako nimemchoka, ananiambia tumalize kila kitu, akirudi tutalala naye tena, yani mimi nilale naye tena. Sasa mimi simtaki yeye, kwanza mke wa mtu. Nikamwambia umtaki ni mke wa mtu, sasa mbona ulilala naye na bado unataka kulala na mimi? Sikia nikwambia, sijakosa kula, sijakosa mahitaji yangu, nina dada yangu kama unavyoona anapambana tena kwa ajili yangu, ananipenda. Haitoshi, nina shemeji yangu, ninaye shangazi yangu, tena amenilea, kwake kuna kila kitu, yani ni tajiri. Pia nikwambie, shule ambazo nimesoma mimi sijasoma, yani sijawahi kurudishwa ada. Kwa hiyo sina dhiki ya kuzalilisha utu wangu. Yani umenishangaza wewe kaka, umenishangaza. Wewe ni chizi. Yani ukasirike, hata yule dada yangu nitamwambia. Anitia jitia kila siku kunionya mimi, kunikanya mimi, sijui na tabia mbaya. Kumbe hata yeye mmelala wote na ni upo na shemeji yangu. Yani kweli haya madudu mnayofanya nyinyi, mimi unipati. Yani mimi unipati. Skola nasema, mtu akaniambia sasa huku kote nakusema ni vitu vya watu. Lini utapambana kutafuta maisha yako? Sikia, utazunguka kote, lakini wewe huwezi kupata kazi. Nikamwambia wewe sio Mungu. Akaniambia sawa, sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu dada yako alipambana sana. Kama ingekuwa ni rahisi kukuta sasa hivi ushapata kazi, na hata uende wapi. Nakueleza, rahisisha mambo, usifanye mambo yakawa magumu, usifanye mambo yakawa mazito. Skola anasema mimi sijui, lakini nilikuwa na kiburi kweli kweli. Nilisimama hapa, nakumbuka nilimuita chizi kwa mara nyingine mtu huyo. Nikamwambia wewe ni chizi, huna akili alafu jiheshimu. Sitaki kujua wadhifa wako, sitaki kujua una nafasi gani, sitaki kujua kwenye hizi kazi wewe ni nani. Potelea mbali. Yaani umepita kwa dada yangu, upite na kwangu, alafu unapiga kifua kabisa kuona kama unayofanyia watu ni mazuri. Hakuna mtu anajisifia dhambi. Yaani mtu anajisifia mambo kama hayo, huyo ni mpuuzi afu mshamba. Na sikuogopi wala nini. Na kuacha malizia vitu ulivyoviagiza, utakula mwenyewe. Skola anasema niliondoka hapa kwa kiburi kweli kweli. Yaani mtu nasogea, napiga hatua, nageuka nyuma nakuta ananitazama tu. Skola anasema niliondoka hapa. Skola anasema nimefika nyumbani, yani kifua kimejaa. Yani kifua kimejaa. Mtu wa kumueleza sina. Naona kama dada anachelewa kurudi, nimuelezee atoke safarini aje nimwambie. Yani nimejaa. Skola anasema nakumbuka shemeji akaniambia kitu. Akaniambia umefanikiwa, nini kinaendelea mpaka sasa? Nikamwambia shemeji sitaki kazi. Akaniambia sasa hiyo ni wewe uje uzungumze na dada yako, kwa sababu jukumu nimepewa ni hakikishe tunaonana na mtu huyo kwa mara kwa mara, mara kwa mara, Ili upate nafasi. Sasa wewe hutaki tena, hiyo utajua na wewe na dadako. Nikamwambia shemeji, mimi sitaki tena. Haiwezekani mtu ananitaka mimi eti mpaka nipe kazi niweze kulala naye. Mimi siwezi, sitaki. Skola anasema nakumbuka shemeji akaniambia sasa wewe amekueleza mambo yote haya? Nikamwambia ndio. Dada yako anajua yote haya. Nikamwambia nitamuelezea. Skola anasema shemeji yangu akaniambia kitu. Akaniambia basi ni bora utafute shughuli ya kufanya. Kutafutie mtaji ama upambane wewe pia kwa watu ambao pengine unaweza ukawamudu. Kazi ni tabu sana. Sasa imekuwa ni changamoto kupata nafasi, kupata kitu. Watu ni wengi sana, mpo wengi sana, kila mtu ni mhitaji hasa wa hizi nafasi. Lakini muombe Mungu, Mungu atakusaidia. Nitasema na dada, kipata muda kukimpata basi hata wewe utasema naye. Nimesikitika sana. Inaonekana mabinti mnapata shida sana kwenye haya maofisi. Skola anasema kimoyomoyo, nikasema mabinti, hujui mke wako naye kule ni mke wao. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Skola katika safari na kisa cha maisha yake hapa katika Maisha Halisi kupitia Radio Kila FM. Skola anasema kumbuka nilipata nafasi ya kuzungumza na dada. Dada alishtuka sana. Nikamwambia mimi ndio hivyo nimekuelezea na sitaki tena. Dada mwenyewe ameniambia nitulie. Umeniambia nipambane sasa hivi na maisha yangu. Mtu huyu anataka kunirudisha nyuma. Sitaweza tena. Ndio. Skola anasema tangu siku niliyomweleza shemeji yangu maneno haya, nimeona kuna mambo yanabadilika sana kwa shemeji yangu. Skola anasema sijui, lakini nimeona mara kwa mara napovaa, yani napotoka, shemeji lazima ahoji na kwenda wapi, ni lazima anisifie. Wakati mwingine ananiambia basi tunaweza tukatoka wote leo tukapata chakula cha jioni pamoja. Skola anasema mimi naogopa kweli kweli, yani. Skola anasema mimi niko hapa nyumbani, lakini kuna vitu nimeanza kuona vina mabadiliko makubwa sana kwa shemeji yangu. Hizi ni nyakati ambazo dada yeye yupo safarini, kasafiri kikazi na anapambana kweli kweli mimi nipate nafasi, lakini nimeshamwambia sitaki. Ninamsubiri arudi ili aweze kuchukua mawazo yangu, ajue nataka kufanya kitu gani kingine. Lakini nimwambia mimi siko tayari, sitaki kazi kwenye anapofanya kazi, sitaki mimi. Skola anasema sifa zimekuwa nyingi tangu siku nilipomweleza shemeji mambo haya. Shemeji amekuwa ni mtu mwenye huruma sana na mimi. Skola anasema nakumbuka siku moja mimi huwa nipo nyumbani muda mwingi, kwa hiyo shemeji yeye mara nyingi huwa anarudi majira ya baadaye sana, yani usiku. Na sasa hii ni familia, ndio watoto wako hapa. Skola anasema lakini siku hii shemeji alirudi muda ambao mapema sana, yani hata watoto hawajatoka shule. Skola anasema niko ndani. Skola anasema nakumbuka nimetoka kuoga, niko chumbani. Skola anasema najiweka vizuri hapa. Nakumbuka mlango wangu umefunguliwa moja kwa moja.
Skola anasema niliogopa sana. Nilishtuka. Unajua, najua mimi niko mwenyewe humu ndani. Watoto wako shule. Skola anasema shemeji ameingia chumbani, mimi niko na utupu. Yaani ndo nimetoka. Yaani ndo najiandaa hapa. Skola anasema nilishtuka sana. Shemeji ananitazama. Ananiambia samahani sana, sikujua. Basi nakusubiri. Skola anasema sikutoka ndani. Najiuliza uso wangu nauweka wapi? Yaani mimi naweka wapi? Naomba shemeji anagonga. Tayari nimeshavaa nguo, nipo sasa sawa, lakini shemeji anagonga. Sikuweza kufungua mlango. Yaani nimeona aibu kweli kweli. Yaani ninasikia aibu. Najionaje mimi? Skola anasema shemeji alifungua mlango akaingia kwa mara nyingine. Akaniambia mbona hutoki na umeshajiandaa tayari? Mbona hutoki sasa? Nikamwambia shemeji umekosea sana. Hapa ni kwenu, ni nyumbani kwako. Lakini unajua unaishi na familia. Ungepaswa shemeji ugonge mlango. Yaani ugonge hodi kabla ya kufungua tu vup na kuingia. Nimejisikia vibaya sana. Yaani siwezi hata kukutazama usoni. Siwezi kukuangalia shemeji. Skola anasema shemeji akaniambia, hicho nacho cha kuogopa. Kwanza nataka nikupe maua yako. Ndio maana mpaka majini yanakupenda. Nikamwambia majini? Akaniambia si ulisema ulikutana na mauzauza huko, ulipata mwanaume ambaye sijui ulikutana wapi, akakupeleka huko, ukagundua sijui ana mavitu vitu gani. Sasa Skola, kwa namna ulivyobomba, sio watu wa nchi kavu, hadi baharini watakupenda. Majini huko, baharini huko, sisi ambao tuko nchi kavu huko, lazima watu wakupende, lazima watu wadate. Nikamwambia shemeji, ni wewe unazungumza maneno haya? Sasa nimeshindwa kutazama chini, nataka nikutizame usoni. Yaani umefanya nimekuona ni wa kawaida sana kwa maneno yako unayoongea. Unajua nimekuwa na kuogopa sana na kuheshimu, natetemeka nikikuona. Umefanya niinue kichwa, yani niinue uso nikutizame, nikukazie macho kwa maneno machafu uliyozungumza. Yaani nimeshakushusha thamani. Ile aibu ya kuona naongea na shemeji yangu sio ni tena. Yaani naona naongea na mtu ambaye umekosa nidhamu kabisa. Wa kuongea na mimi maneno hayo. We baba. Skola anasema shemeji akaniambia, sikia, baba kwa watoto wangu, mke wangu mimi ananiita mpenzi, ananiita hani, ananiita majina yote mazuri. Wewe unashindwa nini kuniita majina mazuri? Nikamwambia yule ni mke wako, mimi ni shemeji yako. Nakumbuka shemeji yangu akaniambia kitu. Akaniambia iwe ni kufa kupona, mimi lazima nikupate wewe. Lazima. Siwezi mimi nisikie watu wanakusifia, watu wanafurahia, wanapata changamoto huko kukupata, mimi niko karibu. Yaani hata washikaji zangu, watu wangu wa karibu wananicheka sana. Yaani nipo karibu na Dodo. Yaani nipate tu sifa kwa watu wengine.
Mimi niko tayari kukutoa kimaisha. Yaani kuliko kwenda kukutana na watu wa ajabu huko majini, sijui watu gani. Hii itakuwa ni siri kati yangu mimi na wewe. Yaani siwezi kuongea kingine zaidi ya kukuambia mimi nakupenda sana. Yaani mimi siwezi kubadilisha msimamo wangu juu yako. Skola anasema, nikamwambia sawa, wewe ni shemeji yangu. Na yeye unayezungumza si akili yako. Ingawa sija kuona unatumia chochote kilevi chochote, sija kukuona. Lakini najua tu ni wendo wazimu umekuingia. Naweza nikafananisha na lile lijini ambalo nilikutana nalo. Kwa muda wote tupo na mahusiano, kumbe niko na mtu ambaye sio salama kwangu. Siwezi kuwatofautisha wewe na huyo. Kwa hiyo heshima yangu iko pale pale kwako, na ukiendelea na upuuzi nitamweleza dada, na nikiwa kwa shangazi yangu hapa mimi nitaondoka muda wote, kwa sababu mnanichanganya. Mnanichanganya tu. Nitarudi kwa shangazi yangu. Dada amesema nikae naye, lakini sijaona mimi hapa cha kufanya. Dalili za hatari nimeziona. Siwezi kukaa hapa. Mimi nitarudi kwa shangazi yangu. Niheshimu shemeji, niheshimu tena. Skola anasema, nakumbuka huyo baba alitoka huku chumbani kwangu, lakini imeshampa maneno makali kweli kweli, maneno ya kila namna. Ndio Skola anasema wala sikupoteza muda. Mipango yangu sikumshirikisha dada yangu, lakini nakumbuka nilipata nafasi ya kuzungumza na shangazi yangu. Nakumbuka nilimueleza natamani kumsalimia, natamani kurudi pale. Shangazi akaniambia njoo tuonane, njoo nisalimie, hakuna shida. Skola anasema siku nilokanyage kwa shangazi yangu. Nakumbuka nikamwambia shangazi, mimi nimechoka sasa, nataka nitulie nifanye maisha yangu shangazi. Shangazi, shemeji ananitongoza mimi, siwezi kukaa pale tena. Nakumbuka shangazi akaniambia umefanya vizuri kunieleza. Sasa ndoa ni jambo kubwa sana. Kimsingi usimwambie chochote dada yako, wala usifanye maamuzi yoyote hivi sasa. Utakaa hapa, mimi ndo nitazungumza na huyo shemeji yako, nitamkanya, lakini usimwambie chochote mke wake, kwa sababu utaonekana chanzo
87.
cha watu kugombana, kusambaratika. Sawa, anasema Skola. Anasema nipo hapa kwa shangazi na shangazi ananiambia nisizungumze chochote, jambo hili nimwachie. Dadangu aliumia sana, kwa nini nimeondoka nyumbani kwake bila kusubiri yeye arudi kwanza? Lakini nilimwambia dada, mimi natamani, nimemisi shangazi, lazima nikae huku na siwezi kufanya ukazi tena. Chochote ambacho nataka kunisaidia nisaidie nikiwa huku kwa shangazi. Skola anasema shangazi alinionya kabisa nisimwambie dada chochote. Ndiyo, Skola anasema kweli. Nakumbuka siku hii shangazi alipata nafasi ya kuzungumza na shemeji, wala hakumkwepesha wala hakumuita. Alimpigia simu na akamweleza, unajua Skola yupo kwangu. Shemeji akawa anazungumza sasa kwamba mimi nimetoroka na ni tabia zangu, nimekuwa na tabia hizi kwa muda mrefu, sijatulia, mambo mengi kwelikweli, nimekuwa binti muhuni sana. Lakini nakumbuka shangazi alianza kumpasha Nakumbuka akamwambia tena iwe mwanzo na mwisho, tena ukome, usirudie tena. Kaa na mke wako, mpende mke wako, mheshimu mke wako. Mbona mke wako anakuheshimu sana? Mbona nyinyi ni watu wazima sana, yaani mnashindwa kumuongoza huyu mtoto? Wewe baba mtu mzima unataka kumharibu huyu mtoto tena? Au umeona kwa sababu amerukaruka au ameenda huku ameenda huku, kutamani tu kuishi na wanaume ukajua tayari ashakuwa mkubwa. Ni sawa, ni binti, lakini kwako ni mdogo na ni shemeji yako pia. Skola anasema shangazi alimpa vipande vyake kwelikweli. Skola anasema shangazi akaniambia utakaa hapa, subiri mambo mengine, dada yako atakuja, hatutamwambia chochote, lakini chochote anataka kukusaidia hakusaidia ukiwa hapa. Skola anasema hata mama wala baba hakuna anayejua chochote. Shangazi alinisihi sana nisifanye chochote, nisiseme chochote. Skola anasema siku zikasogea, siku zikasonga. Namshukuru Mungu nikapata nafasi. Mungu ni mwema, nikapata kazi nikiwa hapa hapa kwa shangazi. Ndio Skola anasema shangazi wako ndugu wako familia ambayo wamekuwa kama ndugu sasa. Kila anayekuja hapa shangazi huwa anashare naye, anaambia yuko binti, hebu mtafutieni cha kufanya huko. Skola anasema hii ilipelekea mimi kunipa wepesi kupata nafasi, pamoja na kwamba siku zikasogea, lakini bado nafasi nilipata. Nilipata kazi nikiwa hapa kwa shangazi yangu. Shangazi akaniambia haya, uende ukapambane mpaka siku utakapoona sasa unatamani kuanza maisha yako mwenyewe, basi nitakuruhusu. Ukipokea pesa yako weka akiba Skola, iweke kwa sababu haitumiki kwa chochote hapa nyumbani kwangu. Hapa utakula, utalala, tutaishi. Hiyo pesa yako hifadhi. Sisi tushamaliza muda wetu, umri. Sitafuti pesa mimi sasa hivi ya kusema nataka nijenge watoto wakubwa kama hao. Mimi ninatunzwa sasa, nyie ndio mpo wa kunitunza. Sina mtoto mimi wa kumzaa useme na nasubiri nitampa chochote, nitampa urithi. Mimi na mume wangu tunaishi maisha yetu, tuzikane. Sasa wewe pesa yako weka akiba. Skola anasema nilimwambia shangazi hakuna shida. Maisha yakasogea. Skola anasema nimefanya kazi, namshukuru Mungu, napambana, nafanya kazi. Ninafanya kazi sehemu ambayo kweli tunaheshimiana. Hizo mambo wala sikutoa chochote hapa mimi sehemu ninayofanya kazi. Nikasema kumbe mambo haya huwa yanawezekana. Ndio. Skola anasema hata dada aliporejea, nakumbuka nilipata nafasi ya kuzungumza naye, nikamwambia kazi ile mimi sitaki. Namshukuru Mungu nimepata nafasi nzuri tu. Skola anasema dada alifurahi sana. Akaniambia lakini kuwa makini sana. Huyo mtu hata mimi alinisumbua sana. Na muheshimu na kumpenda mume wangu, sikuwa tayari kwa lolote. Nilikuwa mkali sana. Ndio maana ananiheshimu. Ndio. Skola anasema siku zikasogea. Siku zilizidi kusonga mbele. Nikiwa katika eneo langu la kazi, napofanya kazi, Skola anasema nilifanikiwa kukutana na rafiki tena mwingine, tukazungumza mengi. Skola anasema tukaingia katika mahusiano tena na huyu mtu. Skola anasema huyu mwanaume anasema ananipenda sana na tunakaa muda sasa kakupanga mambo yetu. Skola anasema mipango ilipamba moto.
Mtu wangu wa karibu sana napenda kushare naye mambo yangu ni shangazi yangu. Nilimwambia nimepata mchumba, nimepata kijana anayenipenda sana na yuko tayari kufuata taratibu zote ili tuweze kufunga ndoa na anipe heshima hiyo ya kuwa mke kwake. Shangazi alifurahi sana. Shangazi alifurahi na akasema basi inabidi afike nyumbani. Lakini baada ya hapo pia akishafika hapo tutapelekwa nyumbani kwetu sasa rasmi kwa wazazi wetu. Lakini afike hapa kwanza. Skola anasema dadangu hajui chochote. Mimi na shangazi yangu tunaweka mipango, na huyu mwanaume kweli alifika kwa shangazi. Shangazi akamuona. Shangazi akaniambia, sasa unaweza ukapata nafasi ya kuzungumza na dada yako. Mwambie mambo mengine yote hayo mtaweza kuyakamilisha nyumbani sasa kule kwa baba na mama. Ndio. Skola anasema kweli siku zikasogea. Nakumbuka ilifika wakati, ilifika nyakati nikashare na dada yangu mambo haya, baraka hizi. Dada alifurahi sana. Siku zote dada yuko upande wangu na ana furaha sana. Na akaniambia ni jambo zuri. Mimi nimefurahi sana mdogo wangu. Ninakuombea kwa Mungu kila kitu kiwe sawa, lakini natamani kumuona mwanaume huyu aliyepata bahati ya kuwa na mwanamke mzuri, mrembo, mzuri, ni mfahamu. Skola anasema nimwambia dada hakuna shida, tapata nafasi tu takutana. Nakumbuka siku hii niliweka mazingira sawa. Sasa tunatoka hapa, nampeleka mpenzi wangu, mchumba wangu kwenda kumuonyesha kwa dada yangu, ambapo huku na kwenda nyumbani kwa dada kabisa. Na dada akamueleza mume wake kwamba wana ugeni, ambapo ndo mimi nampeleka mpenzi wangu kwenda kumtambulisha kwa dada yangu. Ndio Skola anasema. Yasikia haya na kueleza katika safari ya maisha ya rafiki anaitwa Skola, hapa unapopata nafasi ya kusikiliza kila siku na kupeleka taratibu ili upate kuelewa zaidi. Ndio, naamini unaelewa sasa. Taratibu taratibu tutafika. Skola anasema kweli nilifika kwa dada yangu, yuko hapa, ni familia hii sasa, ikiwa na mume wake, kuna vilivyoandaliwa. Unajua tena mgeni anafika, na huku shangazi ameturuhusu na amesema yeye atazungumza tayari na familia kule nyumbani, yani kwa babangu na mama yangu, ili sisi tupange sasa lini tunakwenda, tunasafiri, tunakwenda kwa wazazi kwa ajili ya kupeleka taratibu zote. Yani upande wa huyu mwanaume uweze kupeleka taratibu, nafikiri tamaduni ama kawaida, nafikiri desturi inafahamika, yani upande wa mwanaume waweze kuenda kupeleka taratibu zote zinazotakiwa upande wa kwetu sisi. Ndio Skola anasema nimefika kwa dada yangu. Nakumbuka shemeji ametupokea, dada yuko busy kweli kweli. Skola anasema nakumbuka huyu mtu penzi wangu mwanaume huyu, tupo hapa. Shemeji anacheka tu, anasema Skola, sasa umeshakuwa binti, mambo yamekuwa mazuri sasa, mnategemea kufanya shughuli lini? Anajaribu kuzungumza na huyu mwanaume wangu sasa, unazungumza hapa, unajua tena anakula story. Skola anasema dada, nakumbuka aliniita, yuko huko jikoni, yeye bado hata hajaniona wala amesikia tu sauti nipo hapa basi. Skola anasema niende jikoni kwa ajili ya kwenda kumsaidia kazi dada, tunapika hapa. Nakumbuka dada akaniambia sasa utulie. Yaani kwa heshima kabisa leo madikodiko haya napika mdogo wangu kwa ajili yako, utulie sasa. Sijamuona huyu mwanaume lakini nataka utulie. Skola anasema nikamwambia dada, utamuona? Nitulie mara ngapi? Nimetulia.
Skola anasema nakumbuka dada akaniambia basi kaa kwanza hapa, na mimi nikamuone shemeji yangu. Skola anasema nakumbuka dada alitoka hapa akaenda mpaka sebleni huko. Skola anasema sijui kinaendelea nini, lakini nakumbuka shemeji yangu alimwambia dada, yani mume wa dada anasikia huko sebleni, anamwambia mbona umeshtuka hivyo, wanazungumza, lakini nikaona ghafla kama kimya kimetanda. Sasa mimi sikuwa najua zaidi nini kinaendelea huko kwa sababu niko zangu busy, lakini kuna vitu ambavyo nimevinoti. Yani nilikuwa nipo huku nilisikia kama dada kashtuka, yani kama kuna kakitu kapo, lakini pengine ni sijui ni nini, kwa sababu mimi niko hapa jikoni, lakini ni vitu ambavyo nimevisikia hivi, alafu kama kuna kakimya kametanda huko sebleni. Skola anasema Oh, nikitazama time yangu imekimbia kweli kweli. Natamani kesho tukutane hapa tuweze kujua yapi Skola anatueleza. Ndiyo, message ziko nyingi kweli kweli. Asante kwa unanifuatilia popote ulipo, nafuatilia Maisha Halisi na Kijumbe Brand.